Kafala e, kafala, kafala ya uchawi. Dunia, dunia siyo mbaya, bali walimwengu ndo wabaya. Kafala, kafala e, kafala, kafala ya uchawi.
Odi odi odi. Odi. Vipi?
Pale safi.
Kama kaa.
Kama kawa.
Unyama sana.
Ndio, tupo bana.
Eh, bwana.
Ndio.
Nilikuwa nimekuja nikwambie, nikuulize kuhusiana na ile siku tulivyoongea.
Mimi niko standby.
Ile safari yetu vipi?
Mimi niko vizuri, hata sasa hivi tunaweza tukaondoka.
Vipi brother, yuko wapi?
Baza alienda Moshi.
Ila siku yenyewe ni ya tarehe 16.
Ndio, sema Jumamosi.
Ndio natakiwa tuende.
Afu kuna mwingine. Kuna mwingine. Si nafasi zipo?
Nafasi zipo.
Basi wewe dogo.
Maana hela sio ndogo.
Njoo bana. Oi.
Bwana vipi?
Ah, safi kwema.
Kama kaa.
Shwari.
Sana mwanangu.
Tupo.
Kuna issue ya hela ambayo natakiwa tuifuatilie.
Ya hela?
Hapo ndo maswala.
Dili na brother sasa.
Kuna issue ya hela yani Tushadili naye, yani nishamwambia kila kitu na siku yenyewe ya kwenda ni tarehe 16 hii inayokuja.
Lakini swala la pesa sasa inahusiana sawa pesa, mfumo wa pesa labda.
Mfumo wa pesa yani ni wazee wa zamani, kuna sehemu walikuwa wanaacha vimalimali huko. Kwa hiyo mzee akanielekeza mazingira. Akaniambia nikusanye masela ambao tunaenda nao kule. Umeona? Kwa ndo maana nishampanga. Wapo wengi tu kibao nishawaambia. Kwa hiyo tarehe 16 kama uko fresh tunaenda.
Sisi tuko fresh, unaona maisha yenyewe.
Umpe taarifa sasa brother.
Yaani brother hamna shida, yes yuko vizuri. Hata sasa hivi.
Mwambie akaze.
Ndio.
Yani swala lenyewe ndio hilo.
Unajua masuala haya ya pesa yanapofika bwana. Kia kwanza ukae.
Kwanza tutafakari kwanza.
Sababu pesa ni za muhimu sana. Au wewe kaka kaa hapo.
Hapana.
Hela
Maisha magumu haya bwana.
yenyewe sio ya kuuliza, maana mimi nizingatia hapo.
Eti kabisa hiyo nishakufuatilia pesa.
Mimi naenda niwakuta.
Eti kaka.
Pesa ni muhimu sana.
Tumewakuta hawa vijana hawa.
Eti kaka. Nimeamka kufuatilia pesa.
Hela muhimu.
Tumewakuta. Hodi hodi.
Ndio.
Hodi hodi.
Bana karibu.
Kwema.
Ndio.
Shikamoo.
Ndio karibu.
Marahaba.
Malizeni
Hamjambo sana.
Shikamoo wazee. Karibuni jamani.
Ndio.
Kiti cha hapo.
Viti vya. Naona mnajadili. Bana tunajadili.
Masuala ya familia. Tuko na mgeni hapa.
Sawa sawa. Naona siku mbili tatu kuwa haupo.
Nilikuwa nimesafiri kidogo.
Umekuja lini?
Juzi juzi tu hapa nimefika.
Baba karibu tupo.
Wewe ndio karibu, maana mimi umenikuta hapa nyumbani. Karibu bwana.
Lakini sasa wewe si mgeni.
Pia ni mgeni kutoka juzi, labda siku za kurudi nyuma, lakini mgeni wao. Na mzee wangu karibu.
Basi haina shida.
Haya, asante baba.
Karibu bwana.
Za masiku baba.
Ni nzuri. Habari za nyumbani?
Salama kabisa.
Za kazi?
Njema kabisa.
Karibuni sana.
Sawa sawa. Mpo hapa?
Tuko hapa na brother hapa.
Sawa sawa.
Vipi kijana wangu?
Sawa.
Ile ratiba imefikia wapi?
Ile ratiba ndio kama hivi nimekuja kuwakumbusha kumbusha, bahati nzuri nimekutana na mdogo wao.
Sawa.
Tumemuelekeza na amekubali. Tushapanga vile vile tarehe 16 hiyo Jumamosi safari ianze.
Sawa. Basi haina shida.
Ngoja
Oh, wote mko attention tayari.
Yaani tupo attention.
Safi. Maana washakubali.
Maana lengo na madhumuni ni hiyo shughuli ifanyike yani.
Lazima ifanyike.
Kwa hiyo kama mmejipanga, si ndio kama hivi tulikuwa tumekuja kuwaona ili tupate uhakika kabisa.
Kwa sala la hela penyewe.
Natamani wote hapa kijijini hapa tuwe na pesa.
Yani tupate yani na vijana mkiwa wengi na hela ndio zinakuwa yani ni mahela sio
Tukue basi tukiwa tuna pesa unaona?
Ni mahela.
yani ni mabilioni.
Sawa.
Ni mabilioni.
Si ni pesa? Eti wewe, si ni pesa nyingi?
Ni nyingi sana. Ni mabilioni.
Sasa mabilioni.
Kwa jinsi ya maelezo ya mzee mwenyewe si yuko hapa hapa.
Mzigo yani ni mkubwa sana.
Ndio mkongo mani. Sawa sawa.
Ndio mkongo mani.
Hapo basi swali litaenda vizuri sasa.
Na mkija makutano kwa huyu mzee.
Kwa huyu mzee.
Kwa huyu mzee.
Pale pale pasiku ile.
Pale pale.
Ndio pale pale.
Ya mzee.
Nafikiri wote mliokuwepo mnapajua kama kutakuwa na mgeni
Asubuhi.
Mtamuelekeza, mtakuja naye.
mtakuja naye.
Basi singo tuondoke.
Haina
Ah,
Basi sawa.
shida.
karibuni sana.
Haya haya.
Isha.
Mbaki salama.
Haina shida.
Ndio.
Haya kijana.
Haya.
Sawa. Sasa jamani.
Ah, tunatoka.
Sasa hatuwashindikizi bana.
Haya sawa, kwa salimia nyumbani.
Haya, haina shida.
Haya.
Sasa mimi ngoja mimi niende hapo juu kwa wasalimu.
Haya.
Tukae kidogo.
Yani hapa na maharakati kibao. Yani mishe nyingi sana.
Wewe wakumbushe kumbushe Jumamosi hiyo.
Mimi ngoja niende.
Haya bana.
Poa tu.
Haina shida. Ila msisahau kumkumbusha brother.
Hatuwezi kusahau.
Haina shida. Tuko pamoja sana.
Basi sawa.
Haya.
Haina shida.
Yaani washaingia mtegoni wale.
Washaingia kwenye mtego. Na hakuna mjanja hata huyu.
Hata mmoja.
Naona ndio hivyo.
Sawa.
Kama wameshaenea atabaki mwanao.
Washaingia mtegoni.
Au sio bana? Basi haina shida.
Basi hamna noma.
Basi haina shida.
Haya.
Kwa heri.
Haya noma.
Siku zinakaribia Jumamosi saa 2.
Jumamosi saa 2. Hayo ni mabegi. Maana hatujui tutakaa siku ngapi.
Ndio. Kule bana.
Kaka.
Ewa, vipi? Shwari, Vipi bana?
Tena vipi?
Safi.
Uko poa kabisa.
Poa.
Naambie mwanangu.
Uko shwari kabisa.
Shwari.
Mahomu na rafiki yangu hapa.
Vipi ushapika?
Na wewe kaka. Mimi nipike, mimi ni wa kike, mimi nipike nini wa kike?
Sasa unataka
Wewe umeshinda kufanya swala kuona wewe kaka vipi bwana?
Sasa mimi nitaoaje mwanangu, si bado muda.
Hata semeji anapika. Sasa mimi napika wa kiume bwana, wakipita pale mademu unanichekea. Oh, mwanaume anapika.
Kupika bana hakujali kama mwanaume.
Sasa mimi napika mimi nafanya upanga wewe. Kikubwa uoe.
Sasa ndio nategemea.
Lete shemeji.
Cheki ndevu, cheki mali.
Eti mtu mkubwa mimi na
Usijali, usijali.
Eti mimi napika kweli jamani.
Hamna.
Haikubaliki hiyo. Hata washikaji zangu wamekataa kwa point. Fanya juu chini, umlete shemeji.
Leo hatuli.
Hatuli sasa mimi labda wewe upike wewe mwenyewe, kae jikoni upike wewe mwenyewe. Mimi sipiki. Mimi sipiki bwana.
Sasa fanya mpango sasa.
Wewe ndio ufanye mpango gani? Kaka, uko nakutania tu. Nishapiga hando lolote, nishapiga hapo kubwa sana. Uko nakutania tu bwana.
Basi poa mimi.
Utani nao ni mzuri. Kwanza kavaa jezi ya Yanga unaona ni mtani alafu mimi ni wa Simba.
Wewe ni Simba?
Lakini kaka pointi kaka. Takia uone. Ulete shemeji.
Haina shida.
Maana akija shemeji anatulia, anapika tunakula vizuri. Basi nishapika wewe kale sisi tuelekea huku bwana.
Bwana, Haya, haya.
Haya.
Watu elekea huko.
Bwana. Bwana mimi niende hapa nifike home.
Sawa mimi naenda.
Basi poa.
Haya.
Dunia, dunia sio mbaya, bali walimwengu ndo wabaya. Kafala, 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 kafala ya uchawi.
Mzee shikamoo.
Baba dogo.
Mzee vipi? Mimi nawazia sasa hivi nakutaka mzee. Mzee shikamoo. Wewe. Mimi namshangaa mzee, nimempa mkono anaanza kulia. Sijui anavuta ganja. Sijui. Afreki. Vipi? Umelala? Amnemetulia tu. Saizi. Umetoka wapi?
Tumetoka hivi bwana. Kwenye mishe zetu tunajua.
Bwana, yani mimi
Gani hicho?
Kuna kazi fulani vitu nimekutana nako. Yaani kale kazi kanapenda makoti, afu kanapenda kuvaa kibaragasha fulani hivi. Si mnakajua?
Kale mbake mbamba, afu kafupi.
Kali kali.
Kale afu kana nywele nyingi nyingi kale.
Kali kali hamjakosea. Tumekutania nako ile njia ya nani pale uko unaingia na kozi pale.
Pale
Pale pale. Nikakasalimia mzee shikamo, nikakapa mkono. Nikaona kanalia, afu kakakimbia.
We.
Nikajiuliza anakimbia nini?
Yule mzee atakuwa kuna wewe huko yule mzee yule.
Yule mzee atakuwa anapiga bangi ndio nikajiuliza hivi. Huyo mzee alikuwa yuko vizuri, anaenda msikitini fresh, au sasa hivi anavuta bangi?
Atakuwa anachizika yule mzee anavuta yule mzee.
Yaani hilo swali yaani nimejiuliza sana hadi kuna mablaza wamekuja wakaniuliza, nikasema mimi mwenyewe tumesalimiana, anaanza kunani.
Sasa itakuwa ni nini?
Mimi ndo maana nimekaa ndani kweli nilikuwa najifikiria ile jambo.
Huyo mzee atakuwa anavuta huyo mzee.
Huyo mzee atakuwa na labda laana tu au anavuta bangi huyo mzee huyo.
Atakuwa anavuta huyo. Aisee. Umeona bwana? Yule mzee yule. Aisee.
Twende.
Ah, ila si ngoja twende hapo juu kwanza.
Eh.
Kuna mesha tunaenda kumalizia.
Anyia kapigeni.
Si ngoja tukuache.
Poa.
Ewa poa.
Haina noma.
Sisi tunaenda. Si ngoja tusepe fresh.
Poa. Man. Wewe Jumamosi na wewe utaenda.
Kama kawa.
Mungu akulinde.
Hamna shida.
Haina noma.
Lakini yule mzee kwa nini mshika akaanza kulia? Eh? Au ni zile nguvu kwa yule nani? Yule mzee.
Usiogope, usiogope. Mimi nimetumwa na Mr. Usiniogope. Yote ni kwa ajili ya kusaidia kaka yako ambaye sasa anataka kwenye matatizo.
Matatizo gani?
Hayo ndio baba. Nataka nikupe yote ni kwa ajili ya kuwadhibiti wachawi ambao wanaiandama familia yako. Sogea, sogea.
Amka!
Niki nini?
Amka! Baza.
Vipi?
Kuna mtu.
Mtu gani?
Kuna kitu umetoka.